Online TV.
La tano, Kamati Kuu inamtaka Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi kufanya maamuzi juu ya masuala yaliyoachwa kwenye kikosi kazi cha Zanzibar baada ya mashauriano na makamu wa kwanza wa Rais wa Zanzibar. Masuala hayo ni kuhusu kura ya mapema na mfumo wa kupatikana kwa kamati ya uteuzi wa wajumbe wa Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar. Ndugu waandishi, na hili tutalieleza vizuri baadaye. Mnafahamu kwamba kikosi kazi cha Zanzibar kilikamilisha kazi yake. Sisi ACT Wazalendo tulikuwa na mwakilishi katika kikosi kazi kile, ndugu Ismail Jussa, na kwa hiyo tunayo fursa ya kufahamu masuala ambayo yamependekezwa. Ni kwa bahati mbaya sana kwamba wadau amfahamu kwa kina ni mambo gani yamependekezwa katika kikosi kazi cha Zanzibar. Sasa yako masuala kadhaa ambayo yalikuwa yanabishaniwa, yalikuwa contested. Masuala hayo iliamuliwa kwamba yaamuliwe au yaachwe kwa Rais wa Zanzibar kwa kushauriana na makamu wa kwanza wa Rais wa Zanzibar. Na masuala nyeti ni yale yanayogusa kura ya mapema, kwa sababu msimamo wa ACT Wazalendo ni kwamba hatutokwenda kushiriki uchaguzi ambao una kura ya mapema. Hatutaki kura ya siku mbili, na tuliweka hoja hiyo bayana katika kikosi kazi na ikaamuliwa kwamba hoja hiyo sasa ipelekwe mezani kwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar ashauriane na makamu wa kwanza wa rais, alafu iwe resolved, iamliwe. Sasa rai ya kamati kuu ni kwamba Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi afanye sasa maamuzi kama ilivyokubaliwa kwenye kikosi kazi. Sambamba na hilo ni juu ya upatikanaji wa kamati ya uteuzi wa wajumbe wa Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar ZEC. Kwa hiyo haya ndiyo masuala mahususi yaliyoazimiwa na kamati kuu ya ACT Wazalendo katika maeneo ya hali ya nchi kisiasa na kiuchumi. Eneo la pili ambalo lilifanyiwa maazimio ni kuhusu mwelekeo wa serikali ya umoja wa kitaifa Zanzibar. Ikumbukwe hivi karibuni na tuliweka wazi kwamba chama kimeamua kuwashirikisha wanachama watoe maoni yao juu ya wanavyouona mwelekeo wa serikali ya umoja wa kitaifa ya Zanzibar. Na jana kwenye kamati kuu tulipata wasaa wa kuijadili na kuichambua kwa kina ripoti ya maoni ya wanachama wetu juu ya mwelekeo wa serikali ya umoja wa kitaifa na maazimio yaliyofikiwa ambayo nitayasoma hapa ni kama ifuatavyo. Mosi, kamati kuu ya chama imepokea ripoti ya maoni ya wanachama na viongozi kuhusu mwelekeo wa serikali ya umoja wa kitaifa Zanzibar, kisha imeyatafakari, kuyachambua na kuyafanyia maamuzi. Kamati kuu imeelekeza maamuzi hayo yawasilishwe kwa barua rasmi kwa makamu mwenyekiti wa CCM Zanzibar ambaye pia ni rais wa Zanzibar ndugu Hussein Mwinyi, pamoja na kunakiliwa kwa barua hiyo kwa mwenyekiti wa CCM Taifa ambaye pia ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu Samia Suluhu Hassan. Hilo ni la kwanza tulilokubaliana. La pili, kwa vile chama kilipokea taarifa kutoka kwa wawakilishi wa jumuiya ya kimataifa kwamba wawakilishi wa kimataifa kwa maana ya mataifa mbalimbali makubwa yanayofanya ushirikiano na serikali zetu pamoja na mashirika ya kimataifa wamerejesha mahusiano kwa kasi sana na Zanzibar kutokana na imani ambayo wameijenga katika serikali ya umoja wa kitaifa. Kamati kuu imeazimia kwamba viongozi wakuu wa chama wawasilishe kwa jumuiya ya kimataifa kwa maana ya mabalozi walio nchini pamoja na mataifa yao juu ya mwenendo usioridhisha wa serikali ya umoja wa kitaifa Zanzibar. Hilo ni la pili. La tatu, kamati kuu inamtaka Rais wa Zanzibar ndugu Hussein Mwinyi kuweka wazi ripoti ya kikosi kazi alichokiunda kushughulikia masuala ya demokrasia Zanzibar, kama ambavyo ripoti ya kikosi kazi cha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Imewekwa wazi kwa umma na inapatikana kwenye tovuti na imezalisha mjadala wa kitaifa juu ya mageuzi ya kisiasa nchini Tanzania. Na ili tuliwekee msisitizo, kuna majadiliano mazuri yanaendelea juu ya mageuzi ya kisiasa nchini. Wadau wanatoa maoni na serikali inatoa mwitikio wake. Kwa upande wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuna hatua mzuri imepigwa ambapo maoni yametolewa kwenye kikosi kazi, ripoti ya kikosi kazi imewekwa hadharani na wadau wanaichambua na kuijadili. Hii ni hatua mzuri sana. Lakini hali ni tofauti kwa upande wa Zanzibar. Rais wa Zanzibar aliunda kikosi kazi, hatua mzuri sana. Kikosi kazi kimechambua maoni ya wadau, nayo ni hatua mzuri sana. Lakini ripoti ya kikosi kazi imefanywa kuwa ni siri. JAMBO hili halikubaliki hata kidogo. Kwenye nia ya dhati ya kutaka mageuzi ya kisiasa, ripoti inayogusa masuala yanayohusu maslahi ya umma inapaswa kuwekwa wazi ili wadau watambue ni masuala gani ambayo yanaenda kufanyiwa kazi. Kitendo cha ripoti ya kikosi kazi Zanzibar kufanywa jambo la siri kwa rais peke yake halikubaliki, kwa sababu hata wale wajumbe wa kikosi kazi hawajapewa nakala hata moja. Kwa hiyo kamati kuu ya chama inamtaka Rais wa Zanzibar aweke wazi ripoti ya kikosi kazi hicho. Jambo la nne, kwa kuwa kwenye vikao mbalimbali Rais wa Zanzibar ndugu Hussein Mwinyi amekuwa akieleza kuwa hoja ya maridhiano itatekelezwa kwa ufanisi atapochaguliwa kuwa makamu mwenyekiti wa CCM. Kamati kuu imeweka muda wa utekelezaji wa makubaliano baina ya Rais Mwinyi na marehemu Maalim Seif Sharif Hamad walioyafanya kabla ya ACT Wazalendo kuingia kwenye serikali ya umoja wa kitaifa. Tumekuwa na mashauriano ya mara kwa mara na Rais Mwinyi, na mara nyingi pamekuwa na hoja kwamba yeye ni mkuu wa nchi ya Zanzibar, lakini bado hajawa makamu mwenyekiti wa CCM kwa upande wa Zanzibar. Na sote tunafahamu kwamba tayari CCM imefanya mkutano mkuu wake na Dr. Mwinyi amechaguliwa kuwa makamu mwenyekiti wa CCM upande wa Zanzibar. Kwa hiyo sasa ile hoja ambayo iliwekwa mezani sasa imekaa vizuri na Rais Mwinyi anayo mazingira mazuri aliyoyasema ya kutekeleza makubaliano ambayo yaliingiwa baina yake na Maalim Seif Sharif Hamad ambaye alikuwa mwenyekiti wa chama chetu. Na tunasema sasa sisi tumeweka ukomo maalum ambao tumemwandikia Rais wa Zanzibar kwamba ikifika hapa tuwe tumefika hatua hii, ikifika hapa tuwe tumefika hatua hii, kwa sababu sasa mazingira yaliyohitajika yamekaa vizuri. Na kwa msisitizo tunataka yale makubaliano maarufu kama hoja tatu yatekelezwe kwa ukamilifu, kwa sababu tathmini yetu ya ndani inaonesha ukiacha hoja ya kuachiliwa huru kwa viongozi na wanachama wetu ambao walikuwa wanashikiliwa kutokana na visa vya uchaguzi mkuu, hoja zilizosalia hazijatekelezwa kabisa. Ilikuwepo hoja juu ya kuundwa kwa tume maalum ya kuchunguza uvunjifu wa haki za binadamu katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 na kuwalipa fidia wahanga wa uchaguzi huo, haijatekelezwa kwa ukamilifu. Ilikuwepo hoja ya kuleta mageuzi katika mfumo wa mahakama, mfumo wa uchaguzi kwa ujumla wake Zanzibar, haijafanyika kabisa. Kwa hiyo tunataka utekelezaji makini wa makubaliano ambayo yaliingiwa.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.